Utakuwa na utulivu moyoni wakati unapitia kipindi kigumu.
Yes.
Wakati unapitia kipindi kigumu, unahitaji sana utulivu.
Ndiyo.
Mwingine anasema, "Pastor, inakuwaje niwe na utulivu na wakati niko kwenye mazingira magumu?" Hello?
Amen.
Wakati uko kwenye misukosuko ndio wakati wa wewe kutafuta utulivu, sio kawaida.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Wakati uko kwenye maumivu makali, unapita kwenye maumivu makali na huoni mbele, huoni nyuma, ndio wakati wa kutafuta utulivu sana.
Ndiyo. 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 Yes.
Hello,
Amen.
tuko pamoja?
Amen.
Mtu yeyote ukiona unapitaka kwenye maumivu makali na hauna muda wa kutafuta utulivu moyoni, kuna mambo hautakao yatatue maishani, kuna mambo hutakao yashinde maishani.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes. Ndiyo.
Kila jambo litakuwa gumu kwenye maisha yako, kila jambo litakuwa ni shida kwenye maisha yako, lakini wakati ambapo unahitaji utulivu ni wakati uko kwenye maumivu makali,
Yes. Ndiyo. Ndiyo.
kwenye maumivu makali.
Yes.
Jana nilizungumza neno fupi sana katika kitabu cha Isaya, nikagusia neno moja, nikasema lazima kila mmoja umjue Mungu unayemtumikia, kwa sababu kama utaendeka kanisani na humjui Mungu unayemtumikia ni sawa na wasindikizaji. Na nikasema neno hili ni jepesi kwenye andiko, ni gumu kulielewa kwenye neno lake. Ni jepesi kulielewa kiandiko. Unaposoma andiko ni jepesi sana kulielewa,
Ndiyo. Yes.
alafu ni gumu sana pale tunapohitaji neno la Mungu lidhihirishe kile Mungu anasema.
Ndiyo.
Kwa maana anazungumza maneno matatu muhimu. Jambo la kwanza anasema tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume, alafu na ufalme wake utakuwa juu ya mabega yake. Neno hili linahubiriwa kila eneo. Haleluya! Neno hili ni jepesi sana kulisoma kimaandiko,
Ndiyo. Yes.
na hapa anaposemaga kuna mhubiri wa maandiko na kuna mhubiri wa neno la Mungu.
Yes.
Kuna maneno matatu tu hapo.
Ndiyo.
Anasema tumepewa mtoto mwanaume, tumepewa mtoto mwanaume, na ufalme wake utakuwa mabegani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Jambo la pili ni Mungu mwenye nguvu.
Yes.
Ni Mungu mwenye nguvu, yaani mtoto tuliyepewa ni Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo. Yes.
Nisomee neno hili katika kitabu cha Isaya.
Isaya sura 9 na mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Rudia tena.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Wote tumefika kwenye hichi kitabu Isaya chapter 9 verse number 6.
Sura ya 9 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wangapi mliwahi kusikia hayo? Mmefundishwa sana, mmefundishwa sana na hata Krismasi mtayasikia sana.
Yes. Ndiyo. Yeah.
Maana kwa ajili yetu mtoto mwanaume amezaliwa,
Tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanaume,
Na uweza wa kifalme.
Huyo mtoto tuliyepewa na uweza wa kifalme uko kwenye mabega yake,
Ndiyo. Utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
alafu na jina lake Mshauri wa Ajabu.
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu.
Sasa huku mtoto huku amekujaje kuwa Mungu mwenye nguvu? Kwani wewe umepewa nani? Si umepewa mtoto?
Ndiyo.
Sasa huku kuna Mungu mwenye nguvu. Yeye ni mshauri wa ajabu, hilo ndio jina lake. Hapa anaitwa Mungu mwenye nguvu. Ongezea cha tatu hapo.
Baba wa milele,
Alafu anaitwa Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mfalme wa amani.
Muulize jirani, mwenzangu, ulipewa nini?
Mwenzangu, ulipewa nini?
Ulipewa nini?
Ulipewa nini?
Je, uliyepewa ulimuonaje?
Ulimwonaje?
Maana leo kila mmoja anakuambia mtoto Yesu amezaliwa, amezaliwa Bethlehem. Mwingine anakuambia mruhusu Yesu azaliwe moyoni. Wachina wakatengeneza babu Christmas, wakakuletea babu Christmas, na unamwazimisha babu Christmas, na unamwabudu babu Christmas.
Ndio. Ndio.
Lakini namba 25 ya Christmas kwenye kitabu cha Yeremia inanifafanulia. Namba 25 ya Christmas ilikuwa ni namba ya kuwatoa wafungwa gerezani. Ndio muhula ambapo wafalme wanaamuliwa kuwatoa wafungwa magerezani. Hii ndiyo ilitumika sasa baada ya watu wanazuoni kutafuta wapi Yesu amezaliwa tarehe gani, wakakosa, wakaiweka tarehe 25 iwe ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sio kama mnanielewa?
Amen.
Sio kama mnanielewa?
Amen.
Ndio maana inakuwaga na ushindani mkubwa sana. Sema ushindani mkubwa sana.
Ushindani mkubwa sana.
Kwa sababu Mariamu yeye ni tasa. Hello? Utanielewa tunakokwenda leo. Mariamu yeye ni tasa. Anatokewa na malaika Gabrieli panapo mwezi wa 6. Anaambiwa na malaika Gabrieli, nimekuja kukupa taarifa, utabeba mimba ya Roho Mtakatifu kwa uweza wa Roho Mtakatifu, na ndugu yako shangazi yako Elizabeth wakati huu tayari ana mimba ya Yohana Mbatizaji. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Elizabeth ana mimba ya miezi 6, Mariamu ana miezi 3, anaenda kumtembelea shangazi yake. Tuko pamoja?
Amen.
Ashumu mtu aliyedaka mimba mwezi wa 6 atajifungua lini? Wanne. Wai kwenye 25 Desemba iwe Christmas. Sasa mimi huko siendi, huko sigusi. Mungu akisema niguse Christmas nitagusa. Na zote zinadondokea Alhamisi, eh?
Ndio.
Alhamisi, eh?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na mwaka mpya anadondokea Alhamisi,
Yes. Yes.
ambapo tutakuwa na mkesha Jumatano. Hapo Alhamisi kale ubwabwa.
Amen.
Hello?
Amen.
Alhamisi kale nini?
Ubwabwa pilau.
Ubwabwa. Sasa mimi nasema tafuta kuwa na utulivu moyoni wakati unapopitia wa kipindi kigumu. Unapopitia kipindi kigumu, hapo ndipo unahitaji sana utulivu. Na nataka niende hapo nipate kutambua nafasi fulani ya Yesu Kristo kuwa Mungu kwenye maisha yako, hapo unapopita kwenye ugumu, kwa sababu unaweza ukapitia kwenye mazingira magumu alafu unahitaji msaada wa Mungu, na Mungu anajua unapita kwenye mazingira magumu, lakini Mungu akakuacha asikusaidie.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitakachofanya Mungu akuache asikusaidie, tutayaona humu ndani nini Mungu anazungumza yanayoweza kumsababisha Mungu akuache utembee mwenyewe, kwa sababu kuna watu wamempokea Yesu kama mwana
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
na wanaishi naye Yesu kama mwana.
Yes.
Ndio maana anasema tumepewa mtoto wa kiume.
Ndiyo.
Kwa maandiko tunaona mtoto wa kiume.
Yes.
Nikija kwenye neno hazungumzii mtoto, nikija kwenye neno naona Mungu akizungumzia habari ya ufalme, anasema tumepewa ufalme.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kiandiko anasema tumepewa mtoto mwanaume.
Yes.
Kwa tafsiri ya haraka haraka, mtoto mwanaume anaongelea huduma. Tumepewa huduma, ndani yake imebeba ufalme.
Yes.
Lakini wale waliopewa hiyo huduma iliyobeba ufalme ndani yao, maisha yao wanaishi vipi?
Ndiyo.
Je, ukitembea unatembea kama mfalme au unatembea mnyonge kama mtu ambaye yupo yupo tu, yaani huoni mbele, huoni nyuma, kila sehemu ni giza. Kama we ni mfalme, ulinzi wako uko wapi?
Ndiyo.
Kama ungekuwa na ulinzi, kwa nini una hofu?
Ndiyo.
Tumepewa mtoto mwanaume
Ndiyo.
na ufalme uko mabegani mwake, na jina lake ni Mshauri wa Ajabu. Hapa ndipo panakuwa na vaivesa ya neno la Mungu au vaivesa ya maandiko, kulichimbua neno la Mungu ndani ya andiko.
Ndiyo. Yes.
Tumepewa ufalme.
Ndiyo.
Mnaweza mkaketi wanangu, leo niko vizuri. Tumepewa ufalme,
Ndiyo.
umeingia ndani mwetu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ufalme huu hautokani popote tu, unatokana na kitu kimoja, anaitwa Mungu mwenye nguvu, alafu yeye ni Baba wa milele.
Ndiyo.
Wapo watakaona mtoto kama maandiko yanaona mtoto, lakini Mungu kwenye matazamio yake anataka uone ufalme uliopokea, na ni ufalme usiotikisika, kwa sababu ufalme umetoka kwa Mungu mwenye nguvu aliye Baba wa milele.
Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Kwa ukiwa nao huo ufalme, kuna vitu ambavyo hautaona vikikusumbua.
Ndiyo. Yes.
Kuna mtu yatamsumbua maneno haya, ngoja nimsaidie kwa lugha nyingine. Katika kitabu cha Yakobo na sura ya kwanza, kitabu cha Yakobo, waraka wa Yohana, kwa mlazi waraka wa Yohana, kimbia pale, nilisoma jana,
Ndiyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na mstari wa 9.
sura ya 5 mstari wa 9.
Ndiyo. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Ndiyo, Roho na maji na damu,
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe.
ndiyo, Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndiyo huu, kwamba amemshuhudia mtoto wake.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu
Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo.
amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda.
Sasa twende taratibu.
Yes.
Kula amesema mmepewa mtoto mwanaume, mmepewa mtoto mwanaume na ufalme uko mabegani mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Alafu anasema huyu mtoto uliyepewa ni Mungu mwenye nguvu.
Ndiyo.
Yaani mtoto niliyepewa tena ni Mungu mwenye nguvu, alafu ni Baba wa milele. Na huku anatamka mambo matatu.
Ndiyo.
Wapo watatu washuhudiao Duniani. Huona akisema Yesu anashuhudia duniani. Huona akisema Mungu anashuhudia duniani.
Ndio.
Huona akisema, anaanza kusema mtu wa kwanza Roho.
Roho.
Kule ameweka Mungu, huku anasema Roho. Ni Mungu yule yule.
Ndio, ndio.
Unanielewa?
Amen.
Alafu anayefuata Maji.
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 Yes.
Ukisoma kitabu hiki utagundua maji yanasimama kwenye namba ya Baba.
Ndio.
Alafu Yesu hatamkwi Yesu, hatamkwi mwana, anatamkwa damu.
Ndio. Ndio. Yes.
Wapo watatu washuhudiao duniani.
Yes.
Kuna Roho Mtakatifu, kuna maji na damu.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio yanayekushuhudia wewe ni mtoto wa aina gani, ni mtu wa aina gani, umeokoka hujaokoka.
Yes. Ndio. Ndio.
Kuna watu watatu wanaokushuhudia una tabia ya aina gani, unaendana na tabia za mbingu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Nikupe homework nyingine, ngongezee kitabu kingine.
Yes. Yes.
Katika kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari wa 16. Angalia verse hiyo. Alafu nahitaji uchanganue.
Mithali sura 16 na mstari.
Huyu naye anatupa lugha nyingine ya kificho sana. Ndio maana Yesu alihubiri kwa mafumbo, akasema mwenye kufahamu na aelewe, asiye na ufahamu ujue imepotea.
Ndiyo. Yes.
Ingawa wengine anasema kusikia watasikia
Ndiyo.
ila hawataelewa.
Yes.
Kutazama watatazama ila hawataona.
Ndiyo. Yes, yes. Mithali sura 16 na mstari wa 16.
Sikia hiyo.
Si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Basi si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu?
Naam, yafaa kuchagua ufahamu
Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha.
kuliko fedha.
Alipelewa ufalme aliopewa, asema kama ni hivi, ni afadhali nitafute ufalme kuliko pesa.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Nikiwa nao ufalme kila kitu kinakuja.
Yes.
Ni afadhali mtafute Mungu kuliko pesa, nikiwa navyo kila kitu kinakuja.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ndio maana kula anasema wapo wanaoshuhudia.
Ndiyo.
Umepokea ufalme wa aina gani? Ninayo mengi ya kukueleza na nitapata muda wa kuichanganua hichi kitabu.
Yes. Ndiyo.
Ninayo mengi ya kukueleza uelewe kwa nini huko anasema mmepewa mwana, huko anasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, huko anasema yeye ni Baba wa milele, alafu huko anasema kuna watu watatu washuhudiao, alafu hao watu wanaitwa nini?
Ndiyo.
Watu wako watatu washuhudiao, alafu mmoja anaitwa Roho, wa pili anaitwa maji, watatu anaitwa damu.
Yes. Maji. Damu.
Hey. Sasa unajiuliza, maji yanatembeaga? Maji yanatembeaga? Maji yanatembea kuja kukushuhudia? Damu. Roho kidogo utasema tunauelewa roho anaweza kaja. Lakini kwingine utasema tuanze na sala. Wengine wanaanza wanasema kwa jina la Baba. Kuna mambo mangapi? Kuna mambo mangapi? Kwa jina la Baba na la Mwana.
Matatu. Na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wangapi hao?
Watatu.
Wanahitaji kudhihirisha nguvu ya Mungu maisha yako.
Yes.
Kuna viwango natamani ufike leo.
Ndio.
Kuna viwango natamani uende mwaka huu.
Amen.
Hautaishi maisha unayoyaishi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nasema hautaishi maisha hayo unayoishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukiona wengine wanatabiri milioni 100, wewe hujui hata milioni 100 ina uwezo wa kuandikwa vipi.
Ndio. Ndio.
Anza kutabiri milioni 1 upate kuitafuta sifuri ya milioni 100.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Ondoka kutabiri mlenda kila itwapo leo.
Amen.
Ondoka kutabiri mia mia kila itwapo leo.
Amen.
Sema mimi ni wa viwango vingine kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Mimi ni wa viwango vingine kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni wa kimataifa kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes.
Ukianza kutabiri mambo makuu kwa ajili ya maisha yako, utakuwa sawasawa na wanavyotabiri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Usisubiri mtumishi aende akakutabiria kanisani.
Ndio.
Nabii wa hatima uwe wewe mwenyewe.
Yes.
Anza kujitabiria nini Mungu natamani afanye kwenye maisha yako.
Ndio. Amen.
Hello.
Amen.
Faida kubwa sana kukaa katika utulivu pindi mtu unapopitia mambo magumu. Kuna faida kubwa sana kukaa katika utulivu kipindi mtu unapopitia katika mambo magumu. Basi ukiwa katika majira hayo, unapaswa kujitahidi sana, kujitahidi sana, kujitahidi sana kuwa na utulivu moyoni, kuwa na utulivu moyoni mwako, kwani kukosa utulivu moyoni maana yake utakuwa na hali ya wasiwasi. Ni mtu unayeishi kwa wasiwasi, hofu, mashaka, usiye na raha, usiye na raha, usiye na raha muda wote. Usiye na raha muda wote. Tambua kwamba kuwa katika hali hii ya wasiwasi, hofu, mashaka, kutokuwa na utulivu moyoni mwako ni kufungua mlango wa dhambi maishani mwako, ni kufungua mlango wa dhambi maishani mwako. Kwa sababu kuwa na mambo hayo moyoni, jua kwamba ni adui wa imani yako. Unapokuwa hauna utulivu moyoni, ile hali ya kutokuwa na utulivu ni uadui wa imani yako. Imani yako huwa inakufa kwa sababu ndani yako kuna roho ya mashaka, ndani yako kuna roho ya hofu.
Ndiyo. Ndiyo.
Hauwezi kujiamini hata katika jambo dogo.
Yes.
Kwa nini? Imani imefishwa na mashaka, imani imefishwa na huzuni, imani imefishwa na wasiwasi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo huwezi kutengeneza kitu chenye kuleta tija kwenye maisha yako, kwa sababu imani imekufa.
Yes. Ndiyo.
Imani imekufa, na imani ikifa, ukiwa katika hali hii, wengi hujikuta wanatoa tu michozi, wanalia, wako kwenye dimbwi la huzuni, wako kwenye dimbwi la masikitiko, wako kwenye dimbwi baya,
Yes. Ndiyo.
haoni cha kufanya wakati huu. Niko kukwambia, tafuta utulivu wakati uko kwenye mambo magumu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Wakati huo hata kama kuna watu wanakatiza mbele, wanakutusi, wanakunenea kila neno baya, sio wakati wa majibizano, sio wakati wa kuhojiana, sio wakati wa kufuatana.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini unanitendea haya? Kwa nini unanifanyia haya?
Ndiyo.
Kuwa mwepesi wa kusamehe, kuwa mwepesi wa kuachilia, utengeneze utulivu rohoni kwa ajili ya safari ya kwako.
Yes. Ndiyo. Yes. Yes.
Kama utasikiliza maneno ya hao, ujue hayo yatakuwa wigo wa kukukwamisha usiende kwenye mafanikio yako, na utabaki kwenye kilio, Utabaki kwenye mateso.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndio.
Kumbe si adui anayekutesa, ila umeingiza uadui mwenyewe, uadui wa huzuni, uadui wa manung'uniko ndio unaokukwamisha wewe usifike kule Kanaani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Nisikilize, kilichowazuia wana Israeli kuto kuingia Kanaani, kilichowazuia wana Israeli, nisikilize, Biblia inasema wazi, wote waliotoka Misri, waliokombolewa na Mungu kwa nguvu za mkono wake kutoka mlango wa Misri, hakuna aliyeingia katika nchi ya Kanaani, wote walifia jangwani.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Okay, sasa unaosemaje kitu hiki? Walioingia Kanaani walitoka wapi? Biblia inaweka wazi, waliozaliwa jangwani ndio walioingizwa Kanaani, waliotoka Misri walifia jangwani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kilichowafanya wafie jangwani ni nini?
Ndio.
Ni roho ya mashaka, roho ya wasiwasi.
Yes. Ndio.
Kwa sababu mtu anapokuwa na huzuni nyingi, anapokuwa na wasiwasi, hakuna utulivu moyoni, hawezi kumwamini Mungu, hawezi kumtumikia Mungu, hawezi kuchukuliana na Mungu.
Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio.
Kila linalotokea atabeba lawama na mashutumu.
Ndio.
Moyo wa ibada huwa unaondoka.
Ndio. Yes.
Mara ngapi umemwacha Mungu kwa sababu ya mambo unayopitia? Mara ngapi umembeza Mungu kwa sababu ya mambo unayopitia? Kuna vitu vilipoinuka ulikosa hata stamina ya kuomba, maombi yanapotea kwa sababu moyo umeugua, moyo una shida, moyo una matatizo, unaacha hata kumtumikia Bwana.
Yes. Ndio.
Maumivu yamezidi moyoni, hata wakwambie neno jema hautakaa ulipokee, hata wakwambie neno zuri hautakaa ulipokee.
Ndio. Ndio. Yes.
Sikiliza, wewe sio wa kwanza.
Ndio.
Daudi aliugua rohoni.
Yes.
Daudi aliugua rohoni, mifupa yake ikapata shida, moyo wake ukapata shida, akaingia na ugonjwa wa hofu.
Ndio. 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 Ndio.
Hata Mungu sio wanadamu.
Ndio.
Mungu alipokuja kwa Daudi anahitaji kumsaidia Daudi, ile roho ya woga, ile roho ya wasiwasi ilimzuia Mungu asimsaidie Daudi.
Ndio. Ndio.
Na ndipo naona Daudi anamkatalia Mungu, anasema ulizishika kope zangu ili macho yangu yasifumbike, nilikataa kufarijiwa kwa sababu ndani yangu katika Zaburi ya 77, Zaburi ya 77, ngoja nikusomee mlango wa kwanza.
Ndio. Nimpazie Mungu sauti yangu.
Daudi amefika mahali penye maumivu, alafu anajaribu hata kujiuliza, hivi leo niende kanisani?
Ndio. Ndio.
Hivi leo nimtafute Mungu?
Ndio.
Hivi leo anaanza kujijadili kwanza, kwa sababu ndani ya ile roho ya ibada imekufa.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaenda kwa kujilazimisha kanisani,
Yes.
na hata akijilazimisha kwenda kanisani, ndio hawa wanakuta wanaingia kanisani, anatoka mkavu kama alivyoingia, hana uwezo wa kupokea chochote, kwa sababu moyo wako uko blocked, umeblokiwa, hautakiwi kuingiza chochote, hawezi kuingiza kitu kipya,
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
anatoka mkavu.
Ndio.
Daudi anajiuliza, hivi niende kamuombe Mungu kweli?
Naam.
Akasema naam, lakini kuna umuhimu, ngoja niende kamuombe Mungu, naye atanisikia.
Naye atanisikia. Siku ya taabu yangu
Kuna siku moja nilipata shida nikamtafuta.
Mkono wangu ulinyosha usiku haukulegea. Nafsi yangu ilikataa kufarijiwa.
Ilikataa kufarijiwa.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu, yani nawaza kwenda kanisani, nawaza kwenda kanisani, nini kinatokea?
Ndio. Ndio.
Anasema moyo wangu unafanyaje?
Nafsi yangu ilikataa kufarijiwa.
Moyo wangu uligoma kufarijiwa, yaani hata nguvu ya kwenda kanisani ikanipotea.
Yes. Nilipotaka kumkumbuka Mungu
Nilipotaka kumkumbuka Mungu naliogopa.
nalifadhaika. Nilipotaka kutafakari, roho yangu ilizimia.
Nilipotaka kutafakari, roho yangu ilizimia.
Ulizishika kope za macho yangu
Nilikuwa kama mtu aliyekufa.
zisifumbike,
Mungu akazishika kope za macho yangu Nisije nikapoteza.
zisifumbike. Naliona mashaka
Naliona mashaka nisiweze kuongea na Mungu.
Nalifikiri habari za siku za nyuma.
Lakini kilichofanya nimkatae Mungu kuzungumza naye nilikuwa nawaza habari ya mambo ya kale, nikiangalia jinsi nilivyopita kwenye misukosuko, nikiangalia jinsi nilivyopita kwenye umasikini, sioni haja ya kumwabudu Bwana.
Ndiyo. Miaka ya zamani. Ndiyo. Yes.
Nitamwabudu Bwana vipi wakati nyumbani nikirudi sina hata chakula cha kwenda kula?
Nakumbuka wimbo wangu usiku,
Nakumbuka wimbo wangu usiku, nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta.
nawaza moyoni, roho yangu, je, Bwana atatupa milele na
Je, nikaona hata Mungu mwenyewe ameniacha. Nikaanza kujiuliza maswali, hivi Mungu atanitupa milele na milele?
hatatenda fadhili tena,
Hivi hatatenda fadhili kabisa?
rehema zake zimekoma hata milele.
Wangapi wanajiuliza maswali kama haya? Wanafika mahali wanaona kuna mipaka, yani haoni kuvuka tena, yani haoni tumaini tena, haoni hiki tena, amekosa mwelekeo.
Yes, yes. Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes, yes. Ahadi yake imekwisha hata
Sasa ninaona kweli aliahidi, lakini hata wahubiri wachungaji wanavyohubiri sijawahi kuiona ahadi ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Naona ahadi zote zimepotea. Hey, mwanangu, ukiona umefika namna hiyo, uko pabaya,
Ndiyo. Kweli.
uko pabaya. Unahitaji utulivu rohoni.
Yes, yes.
Kama utaipata nguvu ya utulivu, mwanangu, umepotea.
Ndiyo. Yes, yes.
Mwanangu, umepotea.
Ndiyo.
Nisikilize, Mungu hajawahi fanya maamuzi kwa sababu ya Baba katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Kesha unavyokesha wewe na kuanza kusema Baba katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako.
Ndiyo.
Omba unavyoomba, Mungu haji kukujibu kwa sababu ya Baba katika jina la Yesu.
Ndiyo. Yes.
Asipoiona amani ya amani yake ndani yako, hata taamue matatizo yako, kwa sababu amani ya Kristo ndiyo inatakiwa iamue mioyoni mwenu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes. Ndiyo. Yes.
Lakini kama kuna nguvu ya giza imetanda ndani, kuna roho ya sitofahamu ndani, kuna maumivu makali moyoni, amani ikatoweka, kuna vitu haviwezi kukaa kwenye maisha yako.
Ndiyo. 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 Yes. Yes, yes.
Unaweza tafuta tafuta na unavyotafuta, kuna vitu havitasimama mpaka amani irudi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Usipoirudisha ile amani,
Ndiyo.
My God, usipoirudisha ile amani, unaweza ukasema umerogwa, kumbe ndani ya moyo wako umevurugwa.
Ndiyo. Yes. Yes.
Ogopa mtu aliyevurugwa, kukaa naye mahali.
Kweli.
Kila utakapopita utaona kama kuna watu wanakung'ong'a, unaona wale wanakusomea, wakigeuka namna hii, anasema unaona wanavyokonyezana, wanaonyeshana kwa macho mingi, kumbe hawana hata shida na wewe, hawana hata mpango na wewe.
Ndiyo. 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 Kweli. Ndiyo.
Lakini nini kinakufanya uwe hivyo?
Ndiyo.
Moyo wako umeugua, moyo wako una shida, hauoni tumaini lolote.
Yes. Yes. Ndiyo, ndiyo.
Sikia, Israeli walipoanza manung'uniko jangwani, wakakosa utulivu moyoni.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Biblia inasema Mungu akawaacha wapotee katika uzushi wao, kwa maana walipokosa utulivu moyoni walihama hata kumwamini Mungu, hawamwamini tena.
Yes. Ndiyo. Yes.
Ndio maana kwenye kitabu cha Hesabu unaona walifika mahali hawana haja na Mungu, wana haja na vitunguu swaumu, wana haja na nyanya chungu, wana haja na bilinganya, wana haja na samaki za Misri.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema hey, tumekumbuka masufuria ya nyama kule Misri, tulikuwa tunakula vitunguu saumu huko kwenye jangwa, nani anatupandia?
Ndiyo. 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 Hapo sasa.
Kila kitu kikapotea.
Ndiyo.
Sura ya 11 nisome. Wakakumbuka nyanya chungu,
Hesabu sura ya 11 na mstari wa 4.
Ndio.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa,
Wakasema wakashikwa na tamaa.
wakashikwa na tamaa.
Mwambie jirani yangu, umeshikwa na nini wewe?
Umeshikwa na nini wewe?
Muulize, umeshikwa na nini wewe?
Umeshikwa na nini?
Unaogopa hata kumtafuta Mungu, unamwonea aibu hata Mungu.
Unaogopa unamwonea aibu hata umeshikwa na nini wewe?
Umeshikwa na nini wewe?
Hello.
Amen.
Kuna watu wamepigwa na kitu kizito. Kuna mambo hayaendi.
Kweli kweli.
Anafikiri kwamba kuna kaganga kameloga.
Ndio.
Kumbe moyo umeugua.
Ndio.
Moyo umekosa namna.
Ndio. Yes.
Haleluya, haleluya. Kuna mtu bado hajanielewa.
Ndio.
Kuna mtu bado hajanielewa. Sikiliza, Biblia inaeleza wazi, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, ni dawa nzuri. Moyo ukichangamka, kila jambo linatimia. Kuna vitu vinakufa kwa sababu moyo haujachangamka, moyo umeharibiwa, moyo umekosa cha kuhifadhi kilicho chema ndani.
Yes.
Lakini moyo ukipona, moyo ukipona, hautakumbuka ukahaba, utamwangalia Bwana.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Hautakumbuka umbea, utamwangalia Bwana.
Ndio. Yes.
Unachokufanya leo, uketi kuangalia umbea, ukasirikia wenzio, utakaki hata kuwasamehe, utakaki kuachilia misamaha kwa sababu ya umbea ulionao na roho za tamaa.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Kwa sababu ukiwa huna utulivu rohoni, tamaa inainuka.
Ndio. Yes.
Unapenda kuapue na kitu cha huyu, uibe na kitu hiki. Ndio maana mpaka leo wengine mnakwapua waume za watu kwa sababu ya tamaa, hakuna utulivu moyoni.
Ndio. Kweli baba.
Huheshimu.
Ndio.
Ndio maana waiba wa wanawake za watu, waiba wanaume za watu, kuna laana.
Ndio. Kweli baba.
Mungu si mjinga aliyesema mheshimu mke na aheshimiwe na watu Wewe unaenda kukwapua.
Ndio. wote.
Hello.
Amen.
Utulivu moyoni.
Yes.
Kukiwa na utulivu moyoni, kila kitu kinakwenda.
Ndio. Yes.
Kuna safari ya maisha ya Mkristo.
Ndio.
Usifikiri kwamba umefika mwanangu.
Ndio.
Ninachotamani ni kufungue macho yako, ujue bado kuna safari.
Ndio. Yes.
Ukiona umefeli leo, haina maana ndio wewe hivyo.
Ndio. Yes.
Hapana.
Ndio.
Unahitaji kutafuta utulivu moyoni ili upate picha ya kesho yako.
Ndio. Yes.
Wewe si wa hivyo.
Amen.
Hapo umewekwa kwa ajili ya akiba tu.
Yes.
Kuna kazi muhimu mbele, bado na safari,
Ndio. Ndio.
na kila ulichoandikiwa kitatimia tu, maadamu ufunguke akili, utengeneze utulivu rohoni.
Ndio. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Israeli walipoteza ile network, wakaanza kukumbuka vitunguu saumu.
Ndio.
Sasa twende kanisomea hapo upate kuelewa.
Hesabu sura 11.
Wewe mwenzangu, ulipopoteza network, kitu gani unachokikumbuka?
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli, nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
Ndio. Wakashikwa na tamaa wana wa Israeli wakalia tena, wakasema, Tamaa iliyowafanya wasimjue hata Mungu, wasimwabudu hata Mungu, ilikuwa ni tamaa ya vyakula.
Ndio.
Wanatamani nyama.
Ndio.
Nani atakayetupa nyama tule?
Wakumbuka samaki iliyokuwa huko
Tunakumbuka samaki tuliokula Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu.
bure, na yale matango matikiti na mboga na vitunguu Na vitunguu saumu.
Unanielewa eh?
Ndio.
Muulize jirani, wewe unakumbukaga nini?
Wewe unakumbukaga nini?
Unapita kwenye ugumu, umebanwa, unahubiri nini? Wakakumbuka matikiti, vitunguu saumu.
Ndio. Ndio.
Mimi sijui vitunguu maji walikuwa watumii.
Vimetajwa hapa, vipo.
Hello. Wenzio wanamtafuta Mungu, hawa wa Israeli wanatafuta sotojo.
Ndio.
Asa pale ningeweka bizari nyembamba pale.
Ndio.
Pale ningekuwa na tikiti pale, ninapokula ubwabwa na tikiti pembeni.
Ndio.
Pale ningekuwa na hiki. Wakapoteza network ya kuenda na Bwana.
Yes. Yes.
Hey. Kila kitu kikapotea.
Yes.
Vitu wanavyoviwaza ni vibaya.
Ndio.
Ndio maana fikiri jinsi ambavyo unapita kwenye mateso, mawazo ulionayo ni yapi?
Yes. Yes.
Namna unavyowawazia wengine ni yapi?
Ndiyo.
Namna unavyochukuliana na wengine ni vipi?
Ndiyo.
Ili uliamue kwa usahihi, unahitaji utulivu. Bila utulivu hautakaa upate jambo jema.
Ndiyo.
Umeambiwa fulani ni mchafu, tafuta mahali pa utulivu.
Ndiyo.
Hebu anza kufikiri juu ya huyo mtu kabla hujamjua, usimhukumu.
Ndiyo.
Kaa kwenye utulivu, umwelewe kwanza. Usimhukumu mtu usiyemjua.
Ndiyo.
Hujui kesho yako atakuwa ni baraka ya aina gani kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Hujui kesho yako atakuwa ni mlango wa aina gani kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Nimesema ukiwa na imani, ukiwa na mambo kama hayo, yanaweza kuwa ni adui wa imani yako, hivyo yanaweza kumuondolea mtu uwezo wa kumtegemea Mungu. Yaani yakiinuka mawazo mabaya namna hiyo, mateso, ukiona napita kwenye magumu yenye huzuni nyingi, huzuni hii, mateso haya, kukosa utulivu moyoni kunamfanya mtu asiwe na muda wa tafakari kwa Mungu.
Ndiyo.
Hawezi kutafakari mema, hawezi kuanza jambo zuri.
Ndiyo.
Kila itwapo leo atawaza mabaya tu, mabaya tu, wala hawezi kumtegemea Mungu, hawezi kumtumaini Mungu kabisa. Kwa hiyo inafika mahali hawezi kumwamini Mungu tena katika maisha yake. Watu hawa hata wahubiri, watu hawa hata wahubiri wana sifa ya kujisema kwamba kama kuokoka mimi niliokoka, maanake ni mlokole aliyeasi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ukihubiria Injili kwa mlokole aliyeasi utafanya kazi sana,
Ndiyo. Yes.
kwa maana sikio la kufa huwa halisikii dawa.
Yes.
Ndio mlokole aliyeasi, hawezi kukujua.
Ndiyo. Ndiyo.
Unahubiri jambo jema, mtagombana.
Ndiyo.
Kwa habari ya Mungu achana na mimi, na yajua kinachofanya aseme hivyo, moyo una shida, umeugua, kuna maumivu mapana,
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
haoni mwanga mbele.
Yes.
Huyu mtu usipomsaidia kisaikolojia, kuna mahali anapoteza.
Ndiyo. Yes.
Sikiliza, hata juzi, nadhani ni juzi kuamkia, yes, juzi kuamkia jana, kuna mtu huku Arusha huku alimpa hizi memory card, alimpa memory card rafiki yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sijajua rafiki yake alipoteza memory card, si ikawaje, wakagombana, akamuua rafiki yake. Kwa hiyo amemuua mwenzake juzi, kisa nini? Memory card, ambapo kitu hakiuzwi, yani hata 10,000 hakifiki, na hata kama utanunua kubwa zaidi zaidi ziko za 30. Kwa hiyo 30,000 ikufanye muue mtu, unatoa roho ya mtu kwa sababu ya 30,000. Kwa nini? Yamezidana katika majibishano, ndani hakutafuta utulivu ili afanye maamuzi sahihi, akakurupuka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Kwa sababu usipokuwa na utulivu rohoni, maamuzi yako siku zote ni ya kukurupuka.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Huwezi kuwa na maamuzi sahihi,
Ndiyo.
huwezi kuwa na maamuzi sahihi.
Ndiyo.
Biblia inaniambia kwamba Mwenye mashaka moyoni
Ndiyo.
amefanana na mawimbi ya baharini.
Yes.
Yaani mtu ambaye anasema anamwamini Mungu lakini anakaroka kusita sita.
Ndiyo.
Asubuhi anapanga jambo, jioni analipangua mwenyewe.
Ndiyo.
Haliamini tena jambo aliyolipanga asubuhi.
Yes.
Anapanga jioni jambo aliyolipanga jioni, asubuhi analipangua.
Ndiyo. Yes.
Haliamini tena aliyolipanga mwenyewe jioni.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini? Ndani yake kuna roho ya kusita sita.
Yes.
Mtu huyo hata awe na vitu sahihi maisha.
Yes. Ndiyo.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 10 na mstari wa 38 nisome.
Ndiyo. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akiwa na mashaka,
naye akisitasita, roho yangu haina furaha.
anasema mimi Mungu roho yangu haina furaha naye.
Yes.
Kumbe mtu huyu akikosa utulivu na akawa na mihemko yake, ana mashaka mashaka, hata apige dua huwa alijibiwi.
Ndiyo. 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 Yes.
Kwa sababu Mungu hana shida na wewe, hakuhitaji tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema roho yangu haina furaha naye.
Yes.
Wengi mmejiwekea huzuni kama sehemu ya kinga ya kuwatiisha huruma mahali, lakini huzuni hiyo hiyo inakuzuilia, inakuwekea mipaka usipokee baraka yako.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Yawezekana Mungu aliachilia baraka, yaweza kuna kazi unatakiwa upate, lakini kwa sababu ya huzuni yako kazi haiji kwenye mikono yako.
Ndiyo. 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 Yes.
Kwa nini? Huzuni imeweka mipaka.
Amen.
Na umejaribu kumwomba Mungu wakati mwingine, umejaribu kufunga, hata kufunga, lakini bado hujibiwi.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa nini? Kuna vitu umeviweka moyoni vimemwekea Mungu mipaka ya kutenda kwako.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo Mungu hatendi chochote kwa sababu umeweka mipaka, umeweka mipaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mambo unayechukulia kama sehemu ya huzuni moyoni, kuna mambo unayechukulia kama sehemu ya maumivu moyoni, huwa yana tabia ya kumzuia Mungu kufanya jambo kwenye maisha ya kwako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana Mungu anatupa kanuni moja tu, na hii ni sheria wala sio ombi. Jambo la kwanza anasema ukitaka uyashinde hayo yote, jambo la kwanza uwe na tabia ya kusamehe adui zako.
Ndiyo. Ndiyo.
Alafu jambo la pili uwe na tabia ya kuwaombea adui zako.
Ndiyo.
Maanake waombeeni adui zenu.
Ndiyo.
Anasema hata wale ambao hawana vyakula walisheni, hata wale ambao hawana mavazi wavisheni, waombeeni, takieni mema maadui zenu.
Ndiyo.
Kwa nini? Unapotakia adui mema, yule ambaye anazaniwa anakutesa kile topo leo, maana yake wewe unajitengenezea njia ya baraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hauhitaji kuwa na makunyanzi atakayomzuia Mungu kufanya jambo kwako.
Yes.
Lakini unapoanza shutuma kwa yule unayezania ni adui, umejiwekea mipaka, hata Mungu hatakafanya.
Ndiyo. Yes.
Popote unapohitaji jambo lako, pawe na adui, jifunze kuachilia, jifunze kusamehe, ufungue mlango wa hatima yako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Unaposhindwa kusamehe, unafunga mlango wa hatima yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mahali utakaofanikiwe.
Yes.
Ukiwa kwenye hali ngumu sana,
Ndiyo.
wakati mwingine usitake kujibishana na watu,
Ndiyo.
tafuta mahali pasipo na watu,
Ndiyo.
kaa hapo kwa muda,
Yes.
na usikae peke yako.
Ndiyo.
Tafuta hata kijitabu, kaa uanze kujisomea.
Yes. Ndiyo.
Kitengeneze amani moyoni, ili ile amani iliyoko moyoni ilete jawabu sahihi kwenye maisha yako.
Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Ilete jawabu sahihi kwenye maisha ya kwako.
Ndiyo.
Biblia inatuambia kwamba mwenye mashaka moyoni amefanana na mawimbi ya bahari, au huwa kama mapovu yanayochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na kule.
Ndiyo. Yes. Yes.
Sasa maliza hiyo mstari. Waebrania hiyo hiyo, maliza.
Waebrania sura ya 10 mstari wa 39.
Anasema hivi,
Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao
watu waliookoka, watu wanaomtumainia Bwana hawatakiwi kuwa miongoni mwa watu wenye roho za kusitasita na kupotea,
Ndiyo. na kupotea, bali tumo miongoni mwa wao
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu.
walio na imani ya Yes.
Tuko miongoni mwa hao wenye uwezo wa kutushauri, wenye uwezo wa kutufundisha, wenye uwezo wa kutujenga, hata kuziponya roho zetu.
Ndiyo. Yes. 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 Amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen, amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Ngoja nikuongezee kitabu Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5, nenda pale.
Ndiyo. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima,
Anasema lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani,
Ila na aombe kwa imani.
pasipo shaka.
Na unapoenda kwa Mungu kuomba jambo, jihakikishie moyoni huna mashaka, huna wasiwasi, huna hofu, unajiwekea uaminifu na uhakika.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani imani yako ikupe uhakika, nitakachoomba kwa Mungu lazima kitokee.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la baharini lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Maana mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Maana mtu kama huyo, oho, kumbe sio wachawi wamekuroga, ila kuna jambo limezuia usipokee.
Mtu wa nia mbili. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Muulize, unajua kinachokuzuia usipokee kwa Mungu?
Unajua kinachokuzuia usipokee kwa Mungu?
Kila siku utasemaga Mungu ameniacha, Mungu hayuko pamoja na mimi.
Ndiyo, ndiyo.
Kumbe kuna vitu viko moyoni, moyo umeugua, unamzuia Mungu asifanye jambo lolote.
Yes. Yes. Ndiyo, ndiyo. Mtu wa nia mbili husitasita
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia mbili, ndiyo.
katika njia zake zote. Lakini ndugu asiye na cheo
Lakini ndugu asiye na cheo,
na afurahi kwa kuwa ametukuzwa.
mtu yeyote ambaye hana mamlaka yoyote, basi na afurahi kwa sababu ameheshimishwa.
Ndiyo. Yes.
Hii neno linatuambiaje hili? Yaani wewe una cheo, hauna mamlaka, huna mahali popote, lakini bado anasema na afurahi kwa sababu ameheshimishwa.
Ndiyo. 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 Bali tajiri kwa kuwa ameshushwa.
Bali tajiri yule anayezana na cheo anaweza kafurahi, kumbe yeye ndiye ameshushwa.
Ndiyo. Kwa maana kama ua la majani atatoweka, maana jua huchomoza kwa hari,
Kama ua la majani atatoweka, maana jua huchomoza kwa hari, huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea.
huyakausha majani, ua lake huanguka, uzuri wa umbo lake hupotea. Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake.
Vivyo hivyo naye tajiri atanyauka katika njia zake. Kwa nini kuna njia za tajiri? Kwa nini anyauke? Kumbe kama tajiri ana njia zake, ndivyo alivyo na mtu aliyoko na huzuni alivyo na njia zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu mtu aliyoko na huzuni rohoni, mtu asiye na utulivu rohoni, ana njia za kwake wala sio za Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Nisikilize, kwa sababu njia ya Bwana, njia ya Bwana, njia ya Bwana iko wamchao, na kama iko wamchao, njia ya kwanza ya Bwana ni amani.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Na ndio maana anasema popote palipo na amani moyoni, Biblia anasema ya kwamba utaongozwa katika njia ya amani, hata katikati ya vilima na vilima vitakuimbia.
Ndiyo. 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 Yes.
Hata vilima vitainua nyimbo.
Ndiyo.
Kwa nini? Kuna amani, kuna amani.
Yes. Ndiyo.
Unanielewa ninachozungumza?
Amen.
Unaelewa ninachozungumza?
Amen.
Kitabu cha Warumi 1 mlango wa 17 mpaka 22 pale. Warumi.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 22.
Ndiyo.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Yaani haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yako toka imani hata imani.
Ndiyo. Kama ilivyoandikwa.
Kumbe ukitaka upokee kitu kwa Mungu, usikubali hofu ikaua imani yako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Usikubali huzuni ikaua imani yako, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa imani hata imani.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Mwenye haki ataishi
Mwenye haki ataishi kwa imani.
kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni
Kwa maana ghadhabu ya Mungu imefunuliwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa mwanadamu waipingao kweli kwa uongo.
juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uongo. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri
Mambo ya Mungu yanayofahamika yamekuwa wazi ndani yao, maana Mungu aliyaweka wazi,
ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu
kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu sasa yanaonekana na kujulikana kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake.
yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasio na udhuru.
Kumbe kule ulipewa mwana ambaye na ufalme mabegani mwake.
Ndiyo, ndiyo,
Yule mwana manake ulipewa ufalme ambao unaishi ndani yako, na kwa sababu ulipewa ufalme, Mungu ameyafunua yote tangu alivyokuwa naumba, yasiyoonekana kwa damu na nyama, kwa wana wa imani watayaona, kwa walioko rohoni watayaona, yamefunuliwa waziwazi.
yes, ndiyo, ndiyo, yes, ndiyo, ndiyo, yes, ndiyo, yes, yes.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
Walipomjua Mungu hawakumheshimu kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga.
bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ndiyo hao wenye huzuni nyingi wanawazaga ujinga, anaanza kukumbuka masufuria ya Misri, matango mwitu Misri, kwa sababu mioyo imetiwa ujinga.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ndiyo, yes. Mstari wa 22, wakijinena kuwa wenye hekima,
Alafu wanajiongelesha wenyewe, sisi ni wasomi.
ndiyo, walipumbazika.
Walikuwa wapumbavu.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Watasoma kwa muda wao. Sikia, Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana,
Ndiyo, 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 yes,
wala hawana la kuwa kwanza.
ndiyo,
Yaani wewe ukiona mtu anakasirika ovyo ovyo, ukionaga mtu muda wote na hasira, kavimba na hasira, ana kapepo, maana yake kuna ushetani ndani.
ndiyo, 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 yes,
Ukionaga mtu hawezi kusamehe wengine, kuna ushetani ndani.
ndiyo, ndiyo,
Kama ana ushetani ndani, huyo mtu hataka kusamehe.
ndiyo, yes,
Kama kuna roho ya kiungu, tutaiona amani ya Kristo ikiamua kwa usawa moyoni mwake.
ndiyo, ndiyo, yes, yes,
Utakuta ni mwepesi wa kuachilia, ni mwepesi wa kusamehe.
ndiyo, ndiyo,
Moyo kuna ujinga,
yes,
anakusamehe wapi? Ndio maana kwenye moyo mwenye ujinga, hata kama amekukosea na ukajua kosa lako ambalo aidha umemkosea na ukajua kosa lako na ukaenda kumwambia Bwana, ndugu, ninaomba unisamee, utaona anakuambia msamaha, msamaha wako unanisaidia nini?
ndiyo, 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 ndiyo,
Sina shida ya msamaha wako.
yes,
Tatizo ni nini? Ngoja nikusaidie hiki kitu.
ndiyo, ndiyo,
Juzi nilisema hivi, tatizo linalosumbua watu
ndiyo,
ni kuelewa msamaha wa Mungu, kwa sababu msamaha sio roho ya mwanadamu wala sio roho ya shetani.
yes, ndiyo, ndiyo, yes,
Msamaha ni roho ya Mungu.
ndiyo,
Unanielewa eh?
amen,
Na ndio maana ukiona mtu ndani hakunaga roho ya msamaha, maana yake kuna roho ya ushetani.
ndiyo, ndiyo, yes,
Ngoja nimguse mtu panapouma kidogo, ila nikasirike, ila nikasirike.
ndiyo,
Kuna watu wanatafuta vitu kwa Bwana kila siku, naomba Mungu, naomba nisaidie, Mungu naomba nisaidie, Mungu naomba nisaidie, na Mungu hafanyi, na Mungu hafanyi.
ndiyo, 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 yes, ndiyo,
Na sio kwamba anashindwa kufanya, wala sio kwamba hajui anachokiomba, na anajua anachokiomba, ila hafanyi kwa sababu umekuwa mjinga moyoni.
ndiyo, ndiyo, yes, yes, ndiyo,
Nisikilize, uliwahi kujiuliza Mungu ameenda kumtembelea Adamu katika bustani ya Edeni?
yes, ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Unaelewa? Ametoka alikotoka, maana ilikuwa ni tabia yake kuwatembelea watu wake Kila itwapo leo.
yes, Ndio.
Yawezekana hata leo Mungu ni tabia yake kukutembelea popote ulipo kila itwapo leo, lakini mapokeo yako ndio yanamzuia Mungu asifanye kitu kwako.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Sikiliza, alikuwa anatembelea kina Adamu kila siku, anaenda kwa kina Adamu, wala Mungu hashituki uchi wao, maana yeye ndiye aliyewaweka pale, yeye ndiye aliyewafanya pale, na anatembea anapiga nao story, anarudi zake mahali pake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Adamu walipokosea, ndipo nataka unisikilize, itakusaidia.
Mm. Yes.
Juzi nilisema moyoni mwa mwanadamu, mwanadamu anaga msamaha.
Ndio. Yes.
Ndio maana Mungu ilibidi alete roho ya msamaha ikae ndani ya mwanadamu ili uweze kusamehe na wengine waliokukosea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alafu mwanadamu pia kwa sababu hana msamaha na hata akikosea hajuagi kosa.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana naweza akakosea ukamwambia umekosea, wapo mtabishana, wapo mtalumbana, sijakosea na kosa analo.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini anakukatalia?
Ndio.
Hajui kosa lake, kwa sababu mfumo wake haumuonyeshaji kosa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Ukiona mtu anaonyeshwa kosa, ndani yake kuna chembechembe ya msamaha.
Ndio. Yes.
Ni rahisi kukuomba msamaha
Ndio.
na ni rahisi kujua makosa yake,
Yes.
lakini yule ambaye hana msamaha ndani, hata kaa kuombe msamaha, kwa sababu ndani yake kuna roho ya ushetani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Sasa sikiliza,
Yes.
hapa ndipo palianza nguvu ya msamaha, kwa sababu Adamu ameumbwa kivingine, ndani yake hakuna msamaha na yeye mwenyewe hajijui kosa lake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Unanielewa nachozungumza?
Amen.
Unanielewa nachozungumza?
Amen.
Alafu na Mungu anakuja kwako, anataka kuchallenge wewe.
Yes. Mm.
Ukishindwa mtihani wako hafanyi chochote. Akaenda kwa Adamu kumtembelea, awamu hii hakumkuta. Wanapokutana,
Ndio.
Mungu, unataka kuniambia hakuwaona kina Adamu walipokaa?
Uliwaona.
Kwa nini aliita? Ameenda pale akaanza kuita Adamu, Adamu.
Ndio. Mm.
Kwa nini aliita? Kama aliwaona, kwa nini aliita? Alafu anamuuliza Adamu, uko wapi?
Yes.
Kama aliwaona, kwa nini aliita? Kuna vitu Mungu anasema, Mungu anajua, anaona. Ni kweli anaona, lakini yeye kuna sign, kuna signature ambayo iko ndani ya moyo, inatakiwa iamue, impatie nafasi ya Mungu kufanya kwako.
Ndio. Mm. Ndio. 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 Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Asipoona ile signature, pamoja na kuona, hafanyi.
Ndio. Ndio. Yes.
Adamu, Adamu, uko wapi? Uko wapi? Unaona toka Adamu kanalopoka, mimi niko huku, nimejificha
Mm. Mm. Yes.
kwa sababu nilikula matunda ambayo uliniambia nisiale.
Mm.
Sasa nimeona niko uchi. Unakumbuka swali linalokuja?
Ndio.
Mungu anamuuliza Adamu, ni nani aliyekuambia u uchi? Kwa sababu siku zote nakaaga na wewe na hujawahi kujifahamu uko uchi.
Mm. Ndio.
Leo kuna elimu gani iliyokuja hata ukajifahamu u uchi?
Yes.
Kumbe elimu uliyoipokea ndio imekufanya uwe mbali na mimi leo, mpaka ukajificha usoni mwangu.
Yes.
Nani aliyekuambia uko uchi? Sio, mnanielewa?
Amen.
Kuna vitu vikikaa moyoni, kuna watu mnaanza kujitenga hata na wengine, huoni tena hali ya kukaa na wengine, sina hata mpango nao.
Ndio. Mm. Ndio. Yes.
Kumbe vile vitu vinakutenga na baraka, vile vitu vinakutenga na furaha yako, vile vitu vinakutenga na amani yake, kwa sababu ana shetani anajua akiisha kutenga amekukaanga vizuri, hautakaa ufanikiwe.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Mm. Yes.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa unabaki umekaa hapo nalia, Ila Mungu ndiye anajua ipo siku. Vipi twende namna hiyo? Hey, mpendwa, Yana watu walioandikiwa.
Mm.
Sio wengine ni fungu la kukosa.
Ndio.
Anaanza kujiona ni fungu la kukosa. Shida sio kila anachokiongea.
Ndio.
Shida ni moyo umeumia kiasi gani.
Yes.
Shida ni moyo una magonjwa kiasi gani. Ndio maana unashindwa kuwa na maamuzi sahihi ya kutabiri mema, yalete uvuvio wa nguvu ya Mungu, yafunue ule ufalme uliopewa, utembee kama mtu fulani.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Ndio maana wengine kwa sababu ya huzuni mlizo nazo, hata malaika walinzi walishawakimbia, hawachukuliani na wewe.
Ndio. Yes.
Sasa kila mmoja kila anapokuja kwako, sasa tumlinde mwana wa Mungu, anakutana na mguu anasema, nina ugonjwa wangu huu. Ugonjwa wako, malaika akiangalia sasa, yeah, mimi nina jina la Bwana, mimi sinaga ugonjwa, hata sitaki kuambatana na wewe.
Ndio.
Wenye ugonjwa nakimbia.
Yes. Yes.
Akija sasa, mimi huu ni maskini wangu, sasa yeah. Nikiangalia nina jina la Bwana, kwa Mungu sijawahi kuona maskini. Naona tumesikia kitu kigeni, wanakukimbia.
Yes.
Moyo wako umewekeza wapi ili Bwana alete jawabu ndani ya hatima yako?
Ndio. Yes.
Moyo wako umebebelea mambo gani ili Bwana alete majibu kwenye maisha ya kwako?
Ndio. Ndio.
Kuna vitu tunang'ang'ana navyo sana visivyokuwa hata na umuhimu.
Ndio. Yes.
Kuna vitu tunahojiana sana visivyokuwa hata na umuhimu,
Ndio. Yes.
na halafu vinatupotezea muda mwingi.
Yes.
Sikia,
Ndio.
hata Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu.
Yes.
Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu, lakini Roho Mtakatifu ili akuongoze lazima ione amani.
Ndio. Ndio. Yes.
Asipoiona amani hakuongozi.
Ndio. Yes.
Basi unasema kitu gani? Unasema kitu gani? Ngoja nirudie. Daudi alielewa akisema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana Mungu wao, asema tena hawana la kuwakwaza.
Ndio.
Katika ile Zaburi ya 119 na mlango wa 165,
Mstari wana amani nyingi waipendao sheria yako,
wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
wala hawana la kuwa.
Kwa hiyo amani ikiwa nyingi ndani yako, Mungu ni rahisi kukuongoza popote unapokwenda.
Ndio. Yes.
Unanielewa sasa?
Amen.
Kwa sababu akikuongoza kwa amani iliyoko ndani yako, mpaka hata katikati ya watu wanaokuchekaga, anasema wataimba nyimbo za kukushangilia hata kama hawataki kukushangilia.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio.
Ndipo anasema vilima na milima itaimba, katika kitabu cha Isaya 55 na mlango wa 12.
Ndio. Ndio. Yes.
Milima na vilima vitaimba. Kuna amani ndani. Anasema mtaongozwa kwa amani.
Yes.
Kwa hiyo amani ianze kukuongoza.
Ndio.
Usipoongozwa kwa amani, amani isipokuongoza, kuna mahali huwezi fanikiwa.
Ndio. Yes.
Nisome 12 Isaya
Isaya 55 mstari wa 12.
55.
Maana mtatoka kwa furaha,
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nini?
vitatoa nyimbo, vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni, na miti yote ya kondeni itapiga makofi, itapiga makofi.
Ehe. Na nini? Ehe. Itafanyaje? Rudia tena.
Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
Mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani.
Mbele yenu milima na vilima
Mbele yenu milima na vilima vitatoa nini?
vitatoa nyimbo, nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi.
Ehe. Na miti yote ya kondeni. Unajua vilima na milima? Unajua vilima na milima? Unajua vilima na milima? Unajua hiyo miti ya kondeni, miti ya mabondeni, unaijua? Yanasema okay, Mtatoka kwa furaha, mioyo ikichangamka, mtatoka kwa furaha, alafu mtaongozwa na amani katikati ya majaribu, katikati ya magonjwa, katikati ya umasikini.
Ndio. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema hey, kila jaribu itakaloinuka juu yako, badala ya kukuingiza zaidi ya tatizo, anasema itaanza kuinua nyimbo, itaanza kukuimbia mapambio, itaanza kukusifu.
Ndiyo. Yes.
Hata kuna watu wanaitwa miti ya mabondeni, wanaikukasirikia kila wanapokutazama wanajisikia kinyaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema utakapopita watajikuta wanakupigia makofi, sio kwa sababu wanapenda, unaongozwa na amani ya Bwana.
Yes, yes, yes.
Yaani watake wasitake, wanaanza kukupigia makofi wenyewe.
Ndiyo.
Hujawaambia piga makofi, watakupigia makofi.
Ndiyo. Yes.
Wow, kwani kuna amani ya Bwana.
Amen.
Hawaishi wanavyotaka, wanaishi sawasawa na amani ya Bwana iliyoko ndani ya moyo wangu inavyoamua.
Ndiyo, ndiyo. Yes. Yes. Amen, amen. Badala ya michongoma utamea
Badala ya michongoma utamea ni nini?
msonobari.
Sikiliza, wao wanajifanya wao wanakuzodoa kila siku kwa sababu unaongozwa na imani na amani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amani imetawala moyoni mwako. Kuna watu walijifanya ni michongoma kwako, watu ni vikelo kelo kelo, lakini nasema badala ya michongoma watainuka watu ambao ni wasaidizi wa hatima yako.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. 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 Yes.
Sasa mchongoma ni nini? Ni watu ambao wana tabia chafu, wasiopenda wenzao wafanikiwe, wasiopenda wenzao wapone.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Mungu anasema badala ya watu hao nitakuinulia watu wengine.
Ndiyo.
Hao watu wengine wanaitwaje? Anasema wanaitwa msonobari. Ulikosa hata mbao ya kupaulia, wakija watu hao watakupatia mbao. Kuna mtu anayenielewa? Aliye haya sema amina kwa jina la Yesu. Anasema badala ya michongoma misonoba matunda utakula.
Ndiyo. Yes.
Kuna mti wa mbao, kuna mafuta, kuna matunda utakula.
Ndiyo. Yes. Yes. Yes.
Why? Naongozwa na amani.
Yes.
Kuna amani ya Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna amani ya Bwana inaamua kwenye moyo wa kwangu, na amani ya Bwana ikiamua ndani yangu, ndio siku zote nina furaha, nina furaha.
Ndiyo. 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 Amen. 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 Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina.
Nina furaha. Alafu anasema jambo hili litakuwa la nini?
La kumpatia Bwana jina.
Yaani ukiwa na amani, ukatembea kwa amani, yaani popote utakapotembea utaheshimika wewe.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Vile vile si utaheshimika wewe tu, bali utamheshimisha na Mungu, na kadri unavyomheshimisha Mungu, jambo hilo unalolifanya litampatia Bwana jina.
Ndiyo. Ndiyo.
Amani tena jina hata nene tena. Anasema lakini ukiwa na amani, hata mimi Mungu nitaheshimika Bwana.
Ndiyo. Yes, yes, yes.
Kumbe kuna vitu ukikumbatia moyoni kunamfanya hata Mungu adharaulike.
Ndiyo. Yes.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie Bwana azibue sikio lako upate kusikia sawa sawa.
Ndiyo. Bwana pate kusikia sawasawa.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Na ukisha kuwa na amani ndipo vinatokea vitu sita.
Ndiyo. Ndiyo.
Oh, haleluya.
Amen.
Naam, nane. Nilisema jambo la kwanza itakuja imani. Yaani kuna amani na imani, unanielewa eh?
Ndiyo, ndiyo.
Badala ukisha kuwa na amani huwa inatokea imani ya udhihirisho wa vitu, unanielewa?
Ndiyo.
Na imani hii iko hivi, imani hii iko hivi. Kuna watu wanaenda kanisani
Ndiyo.
wanahitaji Mungu atende muujiza kwao,
Ndiyo.
lakini hawana imani ya muujiza wanaotaka kutendewa,
Yes. Ndiyo.
ila wanaamini mtumishi anaweza kuwatendea muujiza, wanaamini Mungu anaweza kuwatendea miujiza. Nataka nikusaidie.
Ndiyo.
Kuna saa Mungu hahitaji imani yako.
Ndiyo.
Kuna saa Mungu anatumia imani yake ndani ya watumishi kukutendea muujiza.
Ndiyo.
Na imani, imani ya kwako na imani ya mtumishi viungane,
Ndiyo.
Yes.
vifanye mlipuko wa muujiza wako.
Ndiyo.
Sasa hii ni imani ya aina gani? Tunaita hivi, kuna imani ya mtenda miujiza na kuna imani ya mtendewa miujiza.
Ndiyo. Yes.
Lazima zikutane hizi.
Yes.
Sasa wale wanahitaji kutendewa muujiza hawana imani ya kutendewa, wanahitaji watumie imani ya mtenda muujiza.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hii imani ya mtenda muujiza inatendaje bila wewe imani kuwa na imani ya kutendewa? Yaani wewe unatakiwa kutendewa, umegoma. Ndio maana lazima unapoenda mbele za Bwana, elewa kwamba ninaenda na imani gani.
Ndiyo. Yes.
Mimi lazima niandae moyo wangu, maana imeandikwa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kwa lazima uandae imani ya kutendewa, uandae imani ya kupokea uponyaji wako.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Usipoandaa imani ya uponyaji, hautakaa upone.
Ndiyo. Yes.
Uliwahi kujiuliza, Yesu alienda katika birika la Siloamu akawakuta wagonjwa wengi, akawaponya wachache, akamfuata mama mmoja aliyepindana mgongo miaka 38, akamuuliza unataka nikutendee nini?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na alipowaponya hao, akawaacha wagonjwa wengine, akawaacha hapo wanagagaa, akaendelea na safari zake. Wewe kujiuliza kwa nini aliwaacha? Ina maana alikuwa na ubaguzi? La hasha. Kuna watu wanahitaji kuinuka imani.
Yes.
Sikiliza, uliwahi kujiuliza Yesu anakutana na mtu mmoja, moyo wake hauna utulivu, moyo wake umeumia, mwanaye anaumwa, ana mahangaiko kibao, una masumbufu kibao, analia kwa ajili ya mtoto wake apone, lakini anamfuata Yesu, anamwambia Yesu, mwanangu amepagawa na mapepo, ninaomba mponye.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Yesu akagoma kumjibu, akanyamaza kimya, akaendelea na safari yake.
Ndiyo. Yes.
Mama anaendelea kupaza sauti. Yesu anawajibu wanafunzi,
Ndiyo.
sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli. Maana yake sikutumwa kwa kila mtu,
Yes. Yes.
ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo.
Ona ni Yesu mtu
Amen.
haji kwa kila mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Umekunja maana moyoni, Yesu haji.
Yes.
Ndio maana hata Mungu anamuuliza Kaini, kwa nini una ghadhabu na hasira?
Ndiyo.
Kwa nini umekunja roho, umekunjamana?
Ndiyo. Ndiyo.
Ukitenda vema hutapata kibali.
Yes.
Kumbe kuna namna Mungu anatamani afanye kwako, lakini ndani kumekunjamana.
Ndiyo. Yes. Yes.
Hello.
Amen.
La jipe mwenyewe.
Amen.
Hata ukiona watu wanakuuzi, ukionaga watu wanakuinukia, kukuuzi, kukukasirisha, nisikilize ndugu, wameinuka kukuwekea mipaka ya kwenda mbele.
Ndiyo. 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 Amen.
Ukikataa kuguziwa utasonga mbele, badala ya wewe kukwamishwa njiani, utawakwamisha katika safari yako.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na mtu anayesema nina matusi, nina matusi, nina matusi, anakutukana, anasema kwa kweli tusi lile, lile tusi sijawahi kulisikia, limeumiza moyo, kwa umebaki unanung'unika, limeumiza moyo, mambo yamegoma kufanyika, huwezi kufanya tena, sasa limeumiza moyo.
Ndiyo. Sana. Kabisa. Chakula.
Alafu kija kwa Mungu, Mungu naomba nisaidie, Mungu naomba niwezeshe hapa.
Ndiyo.
Unakuta Mungu naye anagonga kwenzi, anasema najua dhiki yako na umasikini wako, lakini utaji.
Ndiyo. Yes. Yes.
Najua na matukano, najua na matukano ya hawa kutukana wasemao ni Wayahudi, lakini kanisa la shetani.
Ndiyo. Yes. Yes.
Kumbe ulisikia wanapotukana, yani subiri amani ya moyo wako inaamua nini?
Ndiyo. Yes. Yes.
Usifikiri Mungu yeye anatokeleza akina nani, anatokeleza sana kuja kuamua. Hamuna, anakusubiri una maamuzi ya aina gani?
Yes. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu yeye anataka jina lake liheshimike kupitia wewe, jina lake liheshimike kupitia wewe, jina lake lijulikanike.
Yes. Ndiyo. Amen. Yes. Yes.
Sasa wewe umekunja ndita, moyo umekunja. Mungu anataka kujifunua ajulikane, wewe unamficha.
Ndiyo. Yes.
Au unataka kutendea cha kwako? Hatendi.
Okay.
Hatendi.
Yes.
Lazima ukubali kumfunua ili akutendee muujiza.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lazima pokea uponyaji moyoni kwa jina la Yesu.
Napokea.
Lazima Bwana kuponye kwa jina la Yesu.
Napokea.
Hata kama huduma yako ilikwama, na itamkia hiyo huduma ianze kuinuka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nasema hiyo huduma ianze kuinuka kwa jina la Yesu. Bwana aliyenibariki akanipatia kila afya, akanipatia kila fedha, nasema akupe na wewe kwa jina la Yesu. Pokea afya yako kwa jina la Yesu. Mnazuia huduma zisiinuke kwa sababu ya hasira tu.
Ndio.
Mnazuia biashara zisiende.
Ndio.
Sikiliza, juzi nilisema hivi, hata kama ni mfanya biashara, ukiona unafanyaga biashara unaikasirikia, ujue biashara itakununia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Yaani siku utakayoingia kuikasirikia biashara unayoifanya, ujue ndio umeruhusu biashara ikununie, kwa sababu biashara ina tabia ya kushindana.
Ndio. Ndio.
Siku ukifurahia kazi unayoifanya, ujue kazi hii itakuletea matokeo.
Ndio. Yes.
Hey. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Wewe unasema mimi ni wa hivi hivi, nimeamua, nikiamua langu jambo hakuna mtu wa kunipinga. Sawa, amua na la kwako.
Yes.
Lakini ukiamua usiende nalo kwenye biashara.
Ndio.
Ukienda kwenye biashara nayo inasema amua la kwako,
Ndio, ndio.
kwa sababu biashara yako haiwezi kuwa nuru wakati wewe ni giza.
Ndio. Yes. Yes.
Mwenye biashara ni giza, biashara nataka iwe nuru.
Ndio.
No. Jiamini kwanza mwenyewe.
Yes.
Kukosa utulivu moyoni
Ndio.
ni kukosa raha, ni kupungukiwa kwa kiwango kikubwa cha amani, ambayo hiyo ni njia ya Mungu anayetumia kuongea au kuzungumza na watu wake. Narudia tena, kukosa utulivu moyoni ni kukosa raha, ni kupungukiwa kwa kiwango kikubwa cha amani, ambayo hiyo ni njia ya Mungu anayetumia kuongea au kuzungumza na wewe. Haleluya!
Amen.
Hii ndiyo sababu maandiko yanatueleza kwamba amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na mstari wa 12 mpaka 17 pale, amani ya Kristo iamue mioyoni.
Ndio.
Hiyo amani isipokuwepo kwenye moyo wako, ujue utaamua kwa mambo yako, Mungu hayupo, hakusaidii. Yaani hakikisha kila jambo unataka kulifanya, amani ya moyo ipo, utafanikiwa, utafanikiwa. Hata kama huna shilingi leo, usijidharau kwa sababu huna shilingi 100 leo. Tafuta cha kwanza kabla ya shilingi 100. Tafuta kwanza amani ya moyo, ilete maamuzi sahihi.
Ndio. Ndio.
Nisome mwanangu, Kolosai 3 mstari wa 12 mpaka 17.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, basi jivikeni moyo wa msamaha, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameana.
watakatifu wapendwa, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu wengine, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi.
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliyeitiwa.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa.
Haukuitiwa dhahabu wala fedha.
Ndiyo.
Hakikisha amani hii
Ndiyo. Ndiyo.
iamue moyoni mwako.
Yes.
Mungu hawezi kuongea kama hajaiona hii amani.
Ndiyo. Yes.
Mungu, kuna watu anawasemesha sana, kuna watu wanazungumza nanyi sana, lakini kwa sababu hakuna utulivu rohoni, amani imetoweka, hamuwezi kuelewa nini Mungu anaongea, wala hamwezi kusikia tena.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Utabaki unanong'oneka tu siku ila ipo siku, ipo siku mimi na mimi hivi katikati ya watu ndio itwa ninakuwa mtu kweli.
Ndiyo.
Sasa hivi unaposema ipo siku katikati ya watu utakuwa mtu.
Ndiyo.
Sasa hivi we ni nani? Kikaragosi au wewe unajiona ni nani? Mwambie jirani, acha kujidharau huko.
Acha kujidharau.
Ungeelewa thamani ambayo Mungu aliiweka ndani yako, wala hauna haja ya kujidharau hapo ulipo.
Ndiyo. Yes. Yes.
Itafute tu amani ya moyo moyoni mwako, itakusaidia ufike masafa marefu.
Ndiyo. Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Kuna watu wanapokuchukia, unajua, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie,
Ndiyo. Ndiyo.
Na wewe kusemaga mwaka fulani na mke wangu, nikamwambia mke wangu, unajua kuna wakati, kuna kipindi fulani mke wangu anaweza kukawa na tatizo mbele.
Ndiyo.
Labda nitolee mfano kama anaumwa, ni mgonjwa, anakwenda kuugua.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio, umeelewa?
Ndiyo.
Kabla hajaugua nitajua, nitapewa taarifa. Alafu kama ni tatizo kubwa litaenda kwenye mwili wake, ujue nitaugua mimi na nitalazwa na kulazwa kwa ajili yake. Umenielewa? Siku moja nikasema mke wangu, sasa hai napiga dua, hamna kubebeana magonjwa.
Amen.
Kila mmoja bebe la kwake. Kila mmoja bebe la kwake. Haiwezekaniki wewe unatakiwa kuumwa wewe, nianze kuumwa mimi. Kila mmoja bebe la kwake. Unanielewa?
Amen.
Sasa ni upendo tu.
Yes.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Hii sasa hii inakuwaje? Nikamwambia ndugu, kila mmoja abebe la kwake, kwa sababu tukifanyiana itirafu, si umeelewa?
Ndiyo. Ndiyo.
Nikusaidie. Kumbe na ugomvi nao una faida eh? Kuuziwa kuna faida eh? Najua utagoma kusema ndio.
Ndiyo.
Nimesema kuuziwa nako kuna faida,
Yes.
hata kama hutaki. Yaani kuna saa nyingine waache watu wakukorofisha, wakutipue,
Ndiyo. Sana.
afu tengeneza amani ya moyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kuna mizigo watakupokea.
Yes.
Usipotibuliwa kuuzi, kuna mizigo hata kama wakupokea.
Kweli baba.
Sikiliza, unajua kuna kawaida kaneno hapa.
Ndiyo.
Yesu anasema kila aliyelemewa na mzigo aje kwangu nami nitampumzisha.
Ndiyo. Ndiyo. Mzisha
Lakini huendi bure, na kuna kamzigo naenda kukapokea kwa nani?
kabisa kwake.
Hey. Sasa iko hivi, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
mlango wa 14 anasema utabarikiwa kuliko mataifa. Mlango wa 15 anasema nitakuondolea magonjwa,
Ndiyo. Wote.
lakini magonjwa haya yana jalala.
Yes.
Narudia tena, magonjwa haya yana jalala Unalijua jalala la magonjwa?
Lake. Ndiyo.
Nasema unajua dambo la magonjwa?
Ndio baba.
Dambo la magonjwa ni nini?
Wote wakuchukiao.
Aha. Kumbe wache wakuchukie, wakusaidia kubeba mizigo fulani.
Ndio.
Ingawa wengi hamtaki kuchukiwa.
Kweli.
Hey. Sasa mchungaji, panaumaga we.
Sana.
Panauma. Wakati panauma, sikiliza, ujue hapa ndio dawa yenyewe inaingia.
Kweli.
Kuna magonjwa yanatoka yanaenda wale waliokukasirikia.
Yes.
Hebu nisome neno leo, kuna watu hawanielewi hapa.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 10. Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 15. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote,
Bwana atakuondolea ugonjwa wote.
wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya.
Ameiona amani, ile amani ikaamua ndani yako.
Ndiyo, ndiyo,
Bwana akaja kuondoa magonjwa yote. Alafu anasema hatatia maradhi yoyote uyajua ya Kimisri, lakini kila magonjwa, kila maradhi ataweka juu ya wote, juu ya wote.
uyajuayo ya ndiyo, lakini atayaweka juu ya wote, ndiyo, ndiyo, wakuchukiao, wakuchukiao,
Unaona faida ya kuchukiwa?
ndiyo.
Ndio maana kuna watu ngoja nihame kwako mwanangu. Mungu anahitaji kukuinua kwenye viwango vikubwa vya huduma, ila ili uinuke, kuna watu lazima ukubali wakuchukie, na sawa wanapokuchukia watafanyika bango la kukutangaza ujulikanike kimataifa.
Ndiyo. Yes. Amen.
Yesu kadiri walivyomchukia ndivyo alivyojulikana.
Ndiyo. Yes.
Wengi hamtaki kujulikana kwa sababu mmewakataa watu wanaowachukia.
Kweli baba, tumeelewa. Wacha wachukie baba.
Hey. Sikia,
Ndiyo.
Yesu alisema ukiona adui amekuchukia, anasema muombee, alafu mtafutie soda ya baridi, alafu mnyweshe, mupe na kachipsi kidogo.
Kabisa. Kabisa.
Kwa kadri unavyozidi kufanya hivyo, Biblia inasema unampalia makaa,
Ndiyo. Yes. Yes.
anakusaidia kubeba matatizo yako. Kumbe kuna watu wape nafasi ya kukuchukia,
Kweli baba.
ila wewe usiwachukie.
Kabisa.
Ukiona unawachukiaga na wewe, maana yake na wewe unapokeaga matatizo ya wengine, unawasaidia kubeba matatizo yao.
Ndiyo. Kweli kweli.
Sio nichukie sasa. Hello? Nilipojua hili ndio mpaka leo ukinikasirikia sina hata mpango na wewe.
Kweli baba.
Utakaa nikuone na kuuliza, Bwana mbona unihaka?
Ndiyo baba, kweli kabisa.
Sina hata makunyanzi na mtu.
Kabisa.
Yaani utajinyonga mwenyewe, lakini mimi na amani.
Amina.
Kwa nini? Sasa iweni na amani na watu wote.
Ndiyo.
Je, ni kweli unaweza kuwa na amani na watu wote?
Yes.
Hii ni amani ya aina gani? Hapo ndio tuweke swali. Kwa nini nasema iweni na amani na watu wote? Lakini ukipiga picha ya nje, kweli utakuwa na amani na kila mtu? Basi kama sitakuwa na amani na kila mtu, ni amani ya aina gani Mungu anaizungumza?
Ndiyo.
Ni amani ya aina ipi? Wewe umeng'ang'ana sema tutaona, yeah, tutaona, subiri, subiri.
Ndiyo.
Umejivunia leo kwa sababu kuna kaka yako, subiri, tutakutana wawili.
Ndiyo.
Ya nini yote hayo?
Hapo sasa.
Siruhusu takubebea matatizo.
Kweli kweli.
Tena wakati mwingine fika mahali sema, Bwana, ninakushukuru kwa sababu umeinua maadui kwa ajili ya kunitambulisha mbele, kwa ajili ya kuniinua Bwana, kwa ajili ya kunifikisha mahali.
Ndiyo. Kweli. Ndiyo, ndiyo.
Mungu anataka kumtambulisha Joshua.
Ndiyo.
Utambulisho wake inabidi akaishinda Amaleki.
Yes.
Yaani apigane na Amaleki, akiishinda Amaleki, atoke Amaleki akapigane na Ai, akiishinda Ai, atoke Ai aje pange safu ya makuhani, tubebe sanduku tuvuke Jordan.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Ndio. Yes. Mm.
Unanielewa tuzungumza?
Ndio, ndio.
Maana yake nainuliwa watu maalum
Yes. Ndio.
waleta kichomi
Kabisa.
michongoma, hey, wa kukupeleka kwenye utajiri wako, lakini utafikaje mpaka macho yako yafunuliwe?
Mm. Mm. Mm.
Yasipofunguka unafia kwa watu wa vichomi.
Ndio. Kweli kabisa baba.
Yakifunguka ujue matatizo yote mbona yanaenda tu.
Mm. Ndio. Ah.
Gehazi ameambiwa na baba yake,
Ndio. Ndio.
usibebe dhahabu, usibebe nini, fedha, kwa sababu huyu mtu amekuja kweli kuponywa, lakini ndio amekuja hapa, tumempa maelekezo, amekasirika.
Yes. Kweli. Ndio.
Yaani mimi nimesema aenda kajichovye tu mto Jordan, kakasirika.
Ndio.
Ndugu, huyu sio kubeba dhahabu yake. Ndugu, huyu sio kubeba pesa yake.
Ndio.
Ukibeba pesa umebeba matatizo.
Ndio. Yes.
Kagehazi akakuelewa,
Mm.
kakazunguka mlango wa nyuma, alafu akatumia password ya baba yake. Baba ameniagiza wala usipate shida, ile dhahabu aliyekuwa ameikataa ameamua kukukubalia, nipatie tu niende naye nimpelekee.
Ndio.
Kakabeba kakaja kakaficha kwenye maua, alafu kanaenda kwa baba yake. Unaona baba yake anamwambia Gehazi, sasa naam, hivi ulienda wapi mwanangu? Nilikuwepo hapa hapa.
Mm.
Gehazi, na maana roho yangu mimi haikuwa pamoja na wewe unakokwenda.
Ndio.
Huu msemo utakaoelewe. Kuna watu leo mtasumbuana sana na watumishi, lakini ukweli mtumishi utamuacha madhabahuni.
Mm. Ndio.
Kama umempa moyo, usishangae roho yake ikakufuatilia kokote uliko.
Yes, yes.
Wewe unasema niko peke yangu, lakini roho yake iko kwako.
Mm.
Wow!
Yes.
Hey, usishangae kesho nakwambia kuna kosa moja mbili tatu.
Yes. Yes, yes.
Huyu haiwezekani.
Yes.
Ndio maana mmemvua Mungu taji ya heshima, mmempa Freemason heshima, mmempa Mungu taji ya ufalme wake, mmempa shetani ufalme.
Mm. Mm. Yes.
Ndio maana kila kitu kinachoonekana chema, wakija kuambia Bwana, niliona moja mbili tatu, si ndio mafreemason wenyewe? Amejuaje la kwangu? Atajuaje la kwangu kama usio mchawi? Kwa hiyo wachawi mnaona ana nguvu sana kuliko Mungu mnayemwabudu.
Mm.
Wachawi wana uwezo wa kuona sana kuliko Mungu mnayemwabudu. Hapo ndipo mlipopigwa kekundu. Hello.
Amen.
Kwa wanaoamini Mungu hawezi ona, ila shetani anaweza ona.
Mm.
Hapo ndipo wengi tumepigwa pofu. Ndio maana hujui hata ufalme uliobeba ndani yako. Siku ukiujua ufalme uliobeba ndani yako, hautatembea kinyonge ulivyo hivyo, hautatembea kama maskini hivyo ulivyo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio, ndio.
Utagundua kwamba kumbe mimi giant wa tofauti.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu yanamsaidia,
Amen.
kuna mtu anamsaidia.
Amen.
Umefika mpaka 17, umefika mpaka 17, au nikusaidie?
Na amani ya Kristo iamua mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja.
Ya mwana mwenu ndio mlioitiwa katika mwili mmoja.
Tena iweni watu wa shukrani.
Iweni watu wa shukrani. Mtu aliyevurugwa, mtu aliyevurugwa, moyo umevurugwa, hata kawe na shukrani.
Ndio. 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 Yes.
Yaani sahau, Hata kama utamsaidia mema, nimesema hata kawe na shukrani.
Ndiyo, ndiyo. Kweli.
Juzi nilisema ni sawa na mzazi mshirikina, ni sawa na mzazi mchawi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ngoja nikwambie,
Yes.
kuna wazazi, ngoja nitolee tena mfano huu wa juzi.
Ndiyo.
Kuna wazazi wana watoto 8, umenielewa eh?
Yes. Ndiyo.
Katika watoto 8 wakabahatika watoto wawili tu wakawa na uwezo wa kimafanikio, wengine hawa maskini.
Ndiyo.
Umenielewa eh?
Amen.
Umenielewa eh?
Amen.
Mama huyu aliyezaa watoto hawa 8, wawili matajiri, ndani yake hana roho ya msamaha,
Ndiyo. Yes.
ndani yake kuna ushirikina. Nisikilize, mtoto huyu tajiri atakapoleta kazawadi kwa mama, ile zawadi aileta kwa mama yake itakuwa sadaka ya kumnyonga mwenyewe. Kwa utashangaa kwa sababu hakuna msamaha ndani yake.
Ndiyo.
Usishangae huyu huyu mama anamuua mwanae.
Ndiyo. Yes.
Niulize kisa nini? Na yeye ni maskini. Kwa hiyo tufanyaje?
Yes.
Tukose wote.
Yes.
Kwani hujaona watu wanaofanya hivi?
Wengi sana.
Analoga biashara ya mwanae kwa sababu yeye anavaga gauni la kauka nikuvae.
Ndiyo. Mm.
Kumbuka ni mwanae ambaye angekuwa msaada kwake, lakini analoga biashara isiende, analoga huduma isiinuke.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa nini? Tukose wote.
Wote.
Ni watu ambao hawanaga msamaha ndani, hawanaga roho ya msamaha.
Yes. Ndiyo.
Hata kama wawe waimbaji wazuri kiasi gani, mnaimba pamoja, ukiona unaimbaga na waimbaji wa namna hii hawanaga msamaha ndani, ujue wataua cha kwako.
Ndiyo, ndiyo. Mm. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Hawatakaa wakusifu hata kama wanacho kizuri.
Ndiyo.
Kwa nini? Yana wivu, wana tabia ya kusema tukose wote.
Yes. Mm.
Hawana tofauti na mashetani.
Yes.
Sisemi wewe, nasema wale kule nje. Wewe umeokoka sana.
Kweli Baba, si watakatifu wote.
Hello, wewe umebarikiwa sana.
Amen. Ndiyo Baba. Mstari wa 16. Neno la Kristo na likae kwa wingi.
Neno la Kristo na likae kwa wingi, yaani amani kishakaa, hakikisha neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Ndiyo. Ndiyo. Katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo
Anasema kwa zaburi na nyimbo na tezi za rohoni,
na tenzi za Roho, huku mkimwimbia Mungu kwa neema
huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
mioyoni mwenu. Mstari wa 17. Na kila mfanyalo
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu.
mnapoongea na watu au mnapofanya kitu kwa watu, fanyeni katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia yeye.
Ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana Yesu. Mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Yes.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanisikia John mwanangu? Ukitaka ufike masafa marefu, waache wanaokuchukia waendelee kukuchukia, usije ukawachukia. Tafuta hekima ya kuwakwepa, endelea na safari yako hapo, utafika masafa marefu.
Amen.
Kwa sababu siku utakayewapa nafasi wanaokuchukia mkaanza kujibishana, hiyo ndio nafasi yenyewe uliyowapa.
Ndiyo. Yes. Yes.
Siku unayeanza kujibishana nayo, ujue ndio umejiwekea beria ya kuto kusogea mahali.
Ndiyo. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona umekuinukia na maneno mengi, wewe jiimbie kawimbo kateze rohoni.
Ndiyo. Mm.
Tufani napo vuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa Mungu.
Sioni wanayenitukana na napaona mahali pa kukimbilia kwangu.
Ndio. Yes, yes.
Alafu nikijificha huko, nikijificha huko, sikiliza, aliye ndani ya Yesu, aliye ndani ya Yesu,
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
kitu gani kitaonekana? Kitu gani kitaonekana?
Yes.
Kwa hiyo kumbe ni ukiona wanakutukana huko, jichomeke ndani ya Yesu.
Ndio. Yes.
Alafu akiruhusu matusi, akutane naye Yesu moja kwa moja, watajuana wenyewe.
Eh. Hey. Kweli kabisa.
Kuna vitu utaona kwako havisimamaki.
Ndio. Yes.
Sasa hiki jamaa mbona hata tukikisema utapoteza muda.
Kweli kabisa.
Yaani unatukana watu ambao walishapewa pamba ya kiroho, waliziba masikio, hawasikii, hawaambiliki, hawafinyiki, hapaumi.
Yes. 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 Yes.
Ukitupa mishale, kuna gazi ya Yesu Kristo imedungwa hapo, utapiga.
Yes, yes, yes.
Wana raha zao,
Mm.
wana raha zao.
Ndio.
Ndio maana wewe kazana anasema katika jina la Yesu tunaamuru mtu huyu aharibikiwe.
Mm. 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 Mm.
Sio ndo kafanya kazi na waganga kienyeji,
Hapo sasa.
kwa maana tukujue, ingawaje hata huko nako utasimama kwenye njia panda, kaharibikiwe, kalogwe, kafanywe hiki.
Mm. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Mm. Mm.
Kadi unavyosema kaharibikiwe, ndio kesho anashaini, ndio kesho anainuka, ndio anaenda, ndio anasimama.
Ndio. Wewe. Amen. Yes. Yes.
Unamwacha sasa, tutaona kanavaga kakoti kamoja, kana kakoti kale,
Mm. Mm.
ana kakoti kale kale.
Mm.
Unarudi kesho ana Lamborghini.
Eh. Amen.
Hii imetoka wapi?
Hapo.
Mwenzie alikuwa wazi koti, wewe ndio akili yako ilikuwa kwenye koti, mwenzie akili yake ilikuwa kwenye Lamborghini.
Ndio, ndio. Yes.
Kesho anasema hey, ana kagari kamoja, na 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 na
Mm. Mm. Mm.
kalagabao.
Kweli.
Kesho nakuja anakwambia ana kampuni ya kuzalisha magari.
Mm. Yes. Amen.
Alikuwa afikirii kununua gari lingine, alikuwa anafikiria kutengeneza kiwanda cha magari.
Yes.
Akili zina, kwa sababu imani yako imetiwa ujini, lakini imani ya huyu iko active, haioni kile unachokiona wewe.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Wewe kila siku unasomaga kwenye zero, kwenye moja utafika lini?
Mm.
Hello?
Amen.
Ukiona walimu shuleni wanakwambia tarakimu zinaanziaga na nini? Na zero. Mwambie kwangu mimi tarakimu naanzia na moja. Kwa sababu sijawahi ona zero ikisimama kwenye moja. Hello? Kwa sababu Mungu zero haijui.
Amen.
Yeye ni moja tu. Unanielewa eh?
Amen.
Aliyesema naanzia kwenye zero ya kwake, mimi naanzia kwenye moja. Mimi sianzii patupu. Na hata ukiona nilizaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yangu nikiwa uchi, sina shekeli.
Mm. Mm. Mm.
Sikiliza, wewe ndio ukuziona, ila mimi nilizaliwa nikiwa navyo vyote.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi sio zero. Hallelujah.
Amen.
Nasema kwa hiyo kuwa makini sana pale unapopitia kipindi kigumu, asije akakosa, usije ukakosa utulivu moyoni mwako, maana hayo mazingira umezuilia Mungu asiwe, umezuilia Mungu asiweze kufanya chochote kwako, wala hayampi kibali cha kukuona kama mtoto wake, hayampi kibali cha kuona kama mtoto wake. Unanielewa sasa?
Amen.
Tafuta sana amani moyoni, iliyo njia ya Mungu kuongea na wewe. Pia amani hiyo hiyo huwa ni njia ya kukuongoza popote unakokwenda. Ingawa sasa ikipotea ndani yako, maana yake tayari uko karibu na kupotea njia, kwa kuwa hutaiona njia yako, kwa maana kiongozi wako hayupo, hivyo huwezi kuona njia sawasawa. Muda wote utakuwa kwenye njia panda. Mtu asiye na amani, mtu asiye na utulivu moyoni ni sana mtu ambaye anasema yuko kwenye njia panda, ni sana kompyuta iliyo stuck, ameduaa, yuko njia panda, juu cha kuamua.
Ndio.
Ujue wewe umepotea.
Ndio.
Angalia neno hili nikusaidie katika kitabu cha Isaya 59. Ujue umepotea, kuna mahali huwezi kufika.
Yes.
Nisomee
Isaya 59
mlango wa 8.
na mstari wa 8. Njia ya amani hawaijui,
Njia ya amani hawaijui,
wala hapana hukumu ya haki
wala hapana hukumu ya haki katika kutembea kwao.
katika mienendo yao. Wamejifanyizia njia zilizopotoka,
Wamefanyiza njia zilizopotoka,
kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
kila apitaye katika njia hiyo hajui amani. Mko kwenye mashindano kwa sababu amani hamna.
Yes.
Mko kunapigana kwa sababu amani hamna, na kwa sababu amani hamna, hamuijui njia ya haki.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo hamuwezi kupata kile mnachokihitaji kwa sababu njia iliyotakiwa kukuongoza ufike kwenye kile unachokihitaji hauijui.
Ndio. Ndio.
Lo, hauijui, utafanyaje?
Amen. Ndio.
Unabaki njia panda, umedua tu. Sasa jamani, ila Mungu sina mimi anikumbuke tu. Kwani aliyekwambia mzazi anazaga mtoto akamsahau ni nani? Kuna mzazi bwana msahau mtoto wake? Kwa nini mna tabia kusema Mungu sana nikumbuke tu? Maana yake ukiona kusema Mungu ananikumbuke tu, maana yake amekusahau. Yaani amezaa watoto wake mwenyewe afu kawasahau. Tengeneza amani moyoni, isije ikapotea. Kwa maana ikipotea ukainuka roho ya huzuni ndani, roho ya mashaka ndani, itakutenga mbali na Mungu, itakuficha ukae mbali na uso wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa utaanza kuona sema, yani mimi naona kama mimi niko peke yangu, yani naona mimi ndio mimi niko peke yangu.
Ndio.
Hauko peke yako, hauko peke yako.
Ndio.
Nasema hauko peke yako, hauko peke yako.
Amen. Ndio.
Ila wewe akili yako unajiona uko peke yako.
Yes.
Hauko peke yako. Tafuta utulivu moyoni, utakusaidia kweli.
Ndio. Ndio.
Na ili uwe na utulivu moyoni, bado nitarudia pale pale kwa juzi, jifunze kuachilia.
Ndio.
Samehe alafu achilia. Usiweke maneno ya watu moyoni.
Yes.
Wewe kila siku linakuniga lile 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 lile, bibi yangu aliniambiaga, bibi yangu aliniambiaga, shangazi aliniambiaga, nani aliniambiaga, utakufa na aliniambiaga.
Ndio.